Nikija kwa mwenyekiti Bwana Shubeti Mbakizao, mwenyekiti mzee wangu hapa ameshazungumza, wasiwasi wake upo katika utekelezaji. Kwenu nyinyi ni adhabu zipi ambazo ni kero kweli mara kwa mara mnazipata madereva, hata kwa makosa ambayo mngepaswa kutoa elimu kama Mheshimiwa Rais alivyoasa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani?
Okay. Okay, asante sana. Kwanza mi niseme makosa ambayo yameainishwa katika sheria ni makosa ya kawaida, yapo katika sheria, lakini mapendekezo ya mama kwamba makosa matatu basi leseni ifungwe. Hizi rushwa ndogo ndogo tunazozisikia kwa jeshi la polisi sasa wanakwenda kuzipanua ziwe kubwa kwa sababu ya tafsiri atakayokuja kuipata. Tuchukulie mfano kama makosa yatakuwa yameingizwa kwenye mfumo ambao mama amependekeza kwamba mfumo ule uonyeshe umefanya kosa Bukoba likaonekane Mbeya. Kitakachofanyika ni kwamba polisi atakuwa anakuonyesha, unaona una makosa mawili sasa hivi.
Mbeya wamefanya.
Bukoba umefanya na hii Mbeya na sasa huko Iringa. Ina maana mimi nikikupiga hii sasa hivi tunachukua na leseni yetu. Unasemaje? Kwa hiyo ili wasichukue leseni, na unajua unaichukua kweli, badala ya kumpa ile 5,000 ya kubrush viatu itabidi ufanye 50,000 mpaka laki. Kuna wakati walifanya mazoea ya kuwa wanabambikizia watu kesi za tochi. Hizi tochi wanasema muuzie kesi. Kuna msemo wa kuuziana kesi nani tochi. Ziko maeneo mengi sana. Umepiga kelele sana na askari wa usalama barabarani na viongozi wao sana tu katika nchi hii. Mkoa wa Iringa na Singida wameongeza sana. Shelui kule na maeneo mengine. Yaani wewe unapigwa tochi wewe, tunauziwa watu kama 9 wote tochi hiyo hiyo. Kinachokuja kufanyika sasa ni kwamba ili uweze kujinusuru na hiyo tochi uliouziwa inabidi utoe pesa nyingi. Sio kama unanielewa.